Akamoboria omonene titomanyeti. Give us this day our daily bread. Me just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu. Neema
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregesie.
Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki kwa uzuri kabisa kupitia AWR Tanzania na wale ambao wanafuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Karibu sana. Kumi Bora ndicho kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa kuweza kuzihesabu zile nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza juma hili. Naitwa Prince Emmanuel, ninakukaribisha sana rafiki mahali ulipo, karibu na tusonge kwa pamoja ili tuweze kubarikiwa na kuweza kujua ni nani amepanda, nani ameshuka, nani ameendelea kubaki king'ang'anizi. Baada ya mapumziko mafupi nitarejea hapa nikufahamishe kwa kina kuanzia nafasi ile ya 10 mpaka nafasi ya kwanza kwa hisani kubwa ya producer wangu Doto Robin. Basi tunarejea hivi punde baada ya mapumziko mafupi.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Nafasi ya 10 juma hii ambayo tunaanza nalo baada ya kuweza kusikiliza mapumziko mafupi, ni nafasi ambayo imekamatwa na waimbaji wanafunzi kutokea hapa nchini Tanzania na hasa katika vyuo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Wanajiita wenyewe Happy Neighbors Tanzania, kundi moja zuri kabisa lenye mkusanyiko wa wanafunzi hao. Na utasikiliza wimbo hapo unaitwa Hosana, ndio wimbo ambao wanakwenda kuweza kuuimba na wimbo ambao umepata nafasi ya kuingia katika chati ya 10 bora kwa mara ya kwanza kabisa, na juma hili imekamata nafasi ya 10, na nafasi ya 9 imekwenda kwa The Symphony, kundi jingine zuri hili, wimbo unaoitwa Upendo ndio wimbo ambao utakwenda kuweza kusikiliza. Katika nafasi ya 8 Pillars of Faith, na wimbo mpya kabisa, Imba ndio jina la wimbo ambao utakwenda kuweza kusikiliza. Lakini nafasi ya 7 imekwenda kwa kwaya. Mimi napenda kuwaita wazee wa Mpingo kwa sababu kwa muda mrefu sana walikuwa wakitamba na kile kibao cha wimbo wao unaoitwa Sayari, lakini kwa sasa wamekuja kivingine, ingawa nilichokiona kwao ni kwamba wameamua kuboresha. Bado nyimbo zile za zamani wako nazo, lakini kwa sasa basi utaweza kusikiliza wimbo unaitwa Jina. Wimbo huu pia wamekwisha kufanyia video na kwa mara ya kwanza umeingia katika chati ya 10 bora. Utaweza kuitazama hapa, lakini pia unaweza kufuatilia kupitia mitandao yao ya kijamii, YouTube channel ya Mikongeni Uinjilisti Choir. Basi unaweza kuwapata huko na ukaweza kufuatilia kwa uzuri nyimbo nyingine nyingi na baraka nyingi ambazo utaweza kuzipata kutoka kwao kwa toleo hili la kisasa ambalo unaona kama wameliboresha hivi, ambao umeunganisha nyimbo za zamani na nyimbo mpya ambazo zinapatikana kwao. Nafasi ya 6, Gethsemane. Wao ni kundi kutokea katika kanisa la Kinondoni. Gethsemane wanajiita GGK. Moja ya jina ambalo wanaweza kulitumia pia hata katika mitandao yao ya kijamii. Ukiingia YouTube ukawatafuta GGK Kinondoni, Ama Gethsemane Group Kinondoni, basi unaweza kuwapata hapo. Wimbo unaitwa Petro umekamata nafasi ya 6 na nafasi ya 5 imekwenda kwa Walawi Tanzania. Ni moja ya kundi nalo ambalo linafanya vizuri kweli kweli. Sikiliza wimbo wao unaoitwa Maombi. Katika nafasi hizo ya 10 mpaka nafasi ya 5, hebu tukabarikiwe nazo.
Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Sifa zake taimba milele, kwa kuwa Yesu ananipenda. Sifa zake taimba milele, kwa kuwa Yesu ananipenda. Kazi ya mikono yake Mungu yashangaza ajabu, aliumba mbingu na dunia ya kupendeza. Kwa upendo mwanadamu aliumbwa aitawale dunia yote. Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Sifa zake taimba milele, kwa kuwa Yesu ananipenda. Amen, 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 hallelujah. Cha kusikitisha dhambi kaingia duniani, aliye kipenzi cha Mungu ameshaasi. Tena wagape Bwana kaangikwa msalabani, utakaso wa dhambi, ushindi milele. Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Hosana, Mungu ni mkuu. Hosana, anatupenda. Sifa zake taimba milele, kwa kuwa Yesu ananipenda. Sifa zake taimba milele, kwa kuwa Yesu ananipenda. Anipenda, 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 anipenda.
Upendo ni upendo, upendo ni upendo, upendo
Upendo wake Baba, Upendo wake, upendo wake Baba, upendo wake, upendo wake Baba, upendo wake, upendo, upendo wa Mungu Baba ni mkuu sana, kuacha vyote juu, kushuka kama Na kifo cha milele. Mpango wa ukombozi wa mwanadamu ulikuwa rahisi Mungu kumtoa mwanae, gharama ya dhambi zetu mikononi mwake, twahesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Alishuka, kazaliwa, alikufa,
Alikufa,
kafufuka,
kafufuka, yeah.
alishuka, kazaliwa, alikufa, kashinda mauti. Kwa damu ya Yesu tumekombolewa, kwa damu ya Yesu tumekombolewa.
Wakateseka ulimwenguni humu penye hadhira, wakapata vichapo, wakatengwa nao marafiki na jamaa pia, wakati wa gerezani. Paulo na Sila maisha yao yalifurikwa kweli tewengu, waliomba kwake Muumba usiku wa manane, walizidisha kuimba. Wakateseka ulimwenguni humu penye hadhira, wakapata vichapo, wakatengwa nao marafiki na jamaa pia, wakati wa gerezani. Paulo na Sila maisha yao yalifurikwa kweli tewengu, waliomba kwake Muumba usiku wa manane, walizidisha kuimba. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwa kuwa ukombozi wako ukaribu, inuka ujifunge kiuno na milango ya gereza lako ikaribu kuvunjika. Minyororo Nguvu za simaku za tokota kuachilia tetemeko kuu. Jitayarishe kila wakati kutoa sifa kwake Mungu mkuu. Utakapoona giza totoro, jua kunaanza kupambazuka, jikung'ute mavumbi, uwe tayari kutoa ushuhuda wake kwa wote unaowashangaza. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Jina, jina, jina lenye nguvu, jina lenye thamani. Ukiomba kwa jina hili, mashaka yako yatatoweka. Sina mashaka nalo jina hili, na ubeba msalaba. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Kuna siku moja inakuja, siku yenye utisho, kabila, lugha na jamaa watakiri jina la Bwana Yesu. Natangaza Injili kwa machozi ili niwe mteule. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Nakushauri ewe ndugu yangu, usimuache Yesu. Ukipatwa na majaribu, ushindi mkubwa utapata. Jina lake Mwokozi lina nguvu, litakupa amani. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Kila goti litamsujudia ni Yesu tu, Yesu tu. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni. Natembea kwa furaha nikiwa na jina hili, jina la Yesu Mwokozi, wimbo wangu wa moyoni.
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu zima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure, kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure, kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, Mwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oho, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Hata leo twauliza, sasa wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oho, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Hata leo twauliza, sasa wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oho, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika, uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata, amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata, tukimwamini Bwana Yesu uzima bure, Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Habari za kuchomwa moto mji ule wa Ninawi zilipotangazwa na nabii Yona, watu nao wakazisikia. Ndipo wakafunga wakaomba wakalia, naye Mungu akasikia. Ndipo akaghairi kuangamiza mji ule wa Ninawi. Kuna nguvu kwenye kuomba, iko nguvu kwenye kuomba. Ukiomba ukaamini, husikia, na maombi yako yajibu sawa sawa na uombavyo, na makosa samehe, na wala hakumbuki tena. Kuna nguvu kwenye kuomba, iko nguvu kwenye kuomba. Ukiomba ukaamini, husikia, na maombi yako yajibu sawa sawa na uombavyo, na makosa samehe, na wala hakumbuki tena. Mara nyingi tumeshindwa kwa nguvu zetu, twahitaji maombi, maombi yenye unyenyekevu kama ya yule mtoza ushuru alivyojishusha mbele zake Mungu, mwisho wake kasamehewa dhambi. Mara nyingi tumeshindwa kwa nguvu zetu, twahitaji maombi, maombi yenye unyenyekevu kama ya yule mtoza ushuru alivyojishusha mbele zake Mungu, mwisho wake kasamehewa dhambi. Kuna nguvu kwenye kuomba, iko nguvu kwenye kuomba. Ukiomba ukaamini, husikia, na maombi yako yajibu sawa sawa na uombavyo, na makosa Tena na wala hakumbuki tena.
Nikushukuru sana rafiki ambaye unaonyesha kwamba unabarikiwa sana na kipindi hiki. Kumbuka tu ya kwamba pia unaweza ukafuatilia kupitia mitandao ya kijamii, YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, lakini pia unaweza ukawa pamoja nami kwa uzuri ukaingia katika YouTube channel ya Prince Ema na ukafuatilia kipindi hiki cha 10 bora siku hii ya leo. Nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 umeweza kuitazama, na sasa nikupitishe katika nafasi ya 4. Juma hili nafasi ya 4 kwa mujibu wa producer wangu ni kwamba mwanadada Vansho C kutokea Moshi, Kilimanjaro, mahali ambapo alipokuwa akipatikana kwa urahisi kabisa, amerejea tena katika chati ya 10 bora na wimbo wake unasema Mibaraka Kila Siku, moja ya nyimbo ambayo ilitamba na inatamba hata sasa. Ninaamini hivyo, maana utakwenda kuweza kusikiliza wimbo huu tena katika nafasi hii ya 4. Lakini nafasi ya 3, The Warriors Voice na wimbo unaosema Tengeneza Njia, utaweza kuusikiliza hapo katika nafasi ya 3. Na nafasi ya pili imekwenda kwa Makongo Juu SDA Choir, kwaya ambazo zinafanya vizuri katika jiji la Dar es Salaam ni pamoja na kwaya Makongo Juu. Katika nafasi ya pili kwa mara ya kwanza imeingia katika chati ya 10 bora, wimbo unasema Ukifikiri. Tukabarikiwe rafiki.
Nikilala nikiamka ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Nikijaribu kuhesabu baraka za Bwana ni nyingi mno, siwezi hata zimaliza. Kinachonishangaza ni mpya kila kunapokucha, siwezi kunyamaza, lazima nieleze. Nikilala nikiamka ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Nikilala nikiamka ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Hakuna jema linalofanya tustahili kubarikiwa na Bwana maishani mwetu. Kinachonishangaza, baraka zake hazibagui, huwanyeshea wote, wema hata wabaya. Nikilala nikiamka ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu. Nikilala nikiamka ninaona mibaraka ya Bwana. Familia, afya, uzima pamoja na amani ya moyoni. Sio kama ninastahili, ila Mungu amenirehemu. Ni neema, rehema, huruma zake Mungu.
Yote ni sauti ya Yohana yule Mbatizaji akiwa pale mtoni, mto wa Yordani. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
Sote tunamuhitaji Yesu mioyoni mwetu, haijalishi wakati, daima twamhitaji.
Sauti yake Yohana iwe kielelezo cha kuandaa mapito, mfalume apite. Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako?
Hili Yesu
Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu.
tengeneza, tengeneza.
Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
Je,
Je, umeandaa njia ndani ya moyo wako ili Yesu aingie akae ndani yako? Ndiye mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Tengeneza njia sasa, mfalume apite.
tengeneza,
Tengeneza njia
Si kwamba Bwana utakataliwa, kuitwa mwana na Baba wa mbinguni. Ukifikiri mapito ya maisha yako, mwenendo wako hauna taswira ya Kristo, kiasi kwamba Bwana utakataliwa, kuitwa mwana na Baba wa mbinguni, kuitwa mwana na Baba wa mbinguni. Ni furaha mdhambi anaporejea, anapotubu na kuacha njia zake. Yesu asubiri aliye tayari kwa toba, hatamtupa, atafanyika mwana wake. Ni furaha mdhambi anaporejea, anapotubu na kuacha njia zake. Yesu asubiri aliye tayari kwa toba, hatamtupa, atafanyika mwana wake. Usidanganywe, Mungu hadhihakiwi. Ukipandacho ndicho utakachovuna. Amesimama mlangoni anabisha, ukisikia mfungulie sasa. Usidanganywe, Mungu hadhihakiwi. Ukipandacho ndicho utakachovuna. Amesimama mlangoni anabisha, ukisikia mfungulie sasa. Ukisikia mfungulie sasa. Ni furaha mdhambi anaporejea, anapotubu na kuacha njia zake. Yesu asubiri aliye tayari kwa toba, hatamtupa, atafanyika mwana wake. Ni furaha mdhambi anaporejea, anapotubu na kuacha njia zake. Yesu asubiri aliye tayari kwa toba, hatamtupa, atafanyika mwana wake. Ni furaha mdhambi anaporejea, anapotubu na kuacha njia zake. Yesu asubiri aliye tayari kwa toba, hatamtupa, atafanyika mwana wake. Hatamtupa, atafanyika mwana wake. Hatamtupa, atafanyika mwana wake. Hatamtupa, atafanyika mwana wake.
Nirejee tu kukushukuru sana kwa muda wako wa thamani ambao umeweza kuutenga kuwa pamoja nami. Kumbuka tu ya kwamba unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja katika mitandao yangu ya kijamii. Instagram natumia jina la Uncle Prince_MC. Unaweza kuwasiliana nami hapo, lakini pia unaweza ukaingia YouTube channel ya Prince Ema na ukafuatilia vipindi hivi vya Kumi Bora.
na vingine ambavyo huwa ninaviendesha na tukabarikiwa. Lakini pia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania unaweza ukafuatilia kipindi hiki, na wewe unayenitazama na kunisikiliza endelea kubarikiwa hapo. Kabla ya kukupatia nafasi ya kwanza, nikukumbushe tu kwamba nafasi ya 10 imekwenda kwa Happy Neighbors Tanzania, muunganiko wa wanafunzi mbalimbali ambao wametengeneza kundi hili na wimbo unaosema Hosana. Katika nafasi ya 9 imekwenda kwa The Symphony, Upendo ndio jina la wimbo ambao umeenda kusikiliza. Imba kutoka kwa Pillars of Faith kutoka pale nchini Kenya, katika nafasi hiyo ya 8. Na nafasi ya 7 Mikongeni Uinjilisti Kwaya na wimbo wao unasema Jina. Nafasi ya 6 imekwenda kwa Gethsemane, wimbo unasema Petro. Maombi kutoka kwa Walawi Tanzania imekamata nafasi ya 5, lakini Vanshosi na mama huyu umekaa kimya dadangu, sijui kwa nini. Hebu tupatie tena baraka nyingine ya nyimbo nyingine nzuri kama ambavyo umetupatia wimbo huu unaosema Mibaraka Kila Siku. Umepata nafasi ya kurejea tena katika chati ya 10 bora. Na nafasi ya 3 imekwenda kwa waimbaji wa The Warriors Voice, wimbo unasema Tengeneza Njia. Ukifikiri kutoka kwa Makongo Juu SDA Choir imekamata nafasi ya pili ambao umetoka kuweza kusikiliza. Na ninapoondoka hapa studio, basi ninakuacha na nafasi ya kwanza kwa niaba ya producer wangu Doto Ruben. Naitwa Prince Emmanuel. Tukutane katika mitandao ya kijamii na tukutane juma lijalo kuweza kutazama nani amepanda, nani ameshuka na nani amebaki king'ang'anizi. Napoondoka hapa studio, ninakuacha na nafasi ya kwanza Family Music kwa mara nyingine tena na wimbo unaosema Amejaa Neema, ndio wimbo ambao umekamata nafasi ya kwanza juma hili. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.
Hapo mwanzo wa ulimwengu kulikuwa na neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu akashuka chini. Kuzaliwa kwake Yesu Mwokozi wa ulimwengu, nuru ikaangaza ulimwengu, giza likatoweka. Hapo mwanzo wa ulimwengu kulikuwa na neno, huyo neno alikuwa kwa Mungu akashuka chini. Kuzaliwa kwake Yesu Mwokozi wa ulimwengu, nuru ikaangaza ulimwengu, giza likatoweka. Ndiye Yesu mwana wake Mungu alifanyika mwili kwa ajili yetu. Umwamini yeye ukampokee, amejaa neema, rehema nayo kweli. Ndiye Yesu mwana wake Mungu alifanyika mwili kwa ajili yetu. Umwamini yeye ukampokee, amejaa neema, rehema nayo kweli. Ulishike neno lake, dumu katika nuru, Roho wake atakuwezesha kwa mapenzi yake. Twatambua ni yeye, twazishika amri zake, Mwombezi wetu, mpatanishi wetu kwa Baba Mungu. Ulishike neno lake, dumu katika nuru, Roho wake atakuwezesha kwa mapenzi yake. Twatambua ni yeye, twazishika amri zake, Mwombezi wetu, mpatanishi.
Wetu kwa Baba Mungu ndiye Yesu mwana wake Mungu, alifanyika mwili kwa ajili yetu. Umwamini yeye ukampokee, amejaa neema, rehema nayo kweli. Akafa kifo cha aibu kwa ajili yangu mimi nawe, ili tuhesabiwe haki kwa Mungu Baba. Kwa ujasiri twasimama mbele ya kiti cha rehema, maana kwa damu yake Yesu twapata ushindi. Akafa kifo cha aibu kwa ajili yangu mimi nawe, ili tuhesabiwe haki kwa Mungu Baba. Kwa ujasiri twasimama mbele ya kiti cha rehema, maana kwa damu yake Yesu twapata ushindi. Ndiye Yesu mwana wake Mungu, alifanyika mwili kwa ajili yetu. Umwamini yeye ukampokee, amejaa neema, rehema nayo kweli. Kuna habari njema kutoka juu. Tomasi akamuboria omonene titomanyeti. Us this day our daily bread. Just a little more time, just a little more time. Tumtazame Yesu, neema.
With one heart we give this offering.
Kiamabera nigo keregiasie